Hii ni Simamia Profile na jina langu ni Anko G, na katika siku ya leo tunakwenda kumwangazia Mizengo Kayanza Peter Pinda. Mizengo Pinda alizaliwa Agosti 12 mwaka 1948 mkoani Rukwa, Magharibi mwa Tanzania, ambapo kwa sasa ni mkoa wa Katavi. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kakuni Primary na Kaengesa Primary kati ya mwaka 1958 na 1964 na baadaye alijiunga na shule ya sekondari Pugu kati ya mwaka 1965 na 1968. Aliendelea na kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Musoma kati ya mwaka 1969 na mwaka 1970. Mwaka 1971 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alitunukiwa shahada ya sheria mwaka 1974. Kabla ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu, Pinda aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo pamoja na kuwa karani wa baraza la mawaziri tangu mwaka 1995 hadi mwaka 2000 kabla ya kuwa mbunge wa Mpanda Rukwa mwaka huo huo, mwaka wa 2000 inamaanisha. Aliwahi kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na baadaye kuwa waziri kamili wa wizara hiyo Januari mwaka 2006 kabla ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu mwezi Februari mwaka 2008 baada ya kujiuzuru kwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu kwa kipindi hicho. Novemba 2010 kwa mara nyingine tena Rais Jakaya Kikwete akamteua tena kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Mizengo Pinda baada ya kustafu nafasi ya uwaziri mkuu amekuwa akiendelea na shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za ujasiriamali kama kilimo cha mazao mbalimbali pamoja na ufugaji wa nyuki, yeye akijiita ni mtoto wa mkulima. Mpaka hapa tumefika mwisho wa historia fupi ya Mizengo Kayanza Peter Pinda, na katika Simamia Profile siku ya leo ulikuwa nami Anko G. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com.